Wao binafsi wamejitokeza kuangalia mchezo, lakini kitu kimoja cha kuvutia ni kwamba moja kati ya mashabiki hao hana uoni kabisa, lakini amejitokeza hapa kwa ajili ya kuja kuangalia mechi hii. Na ndugu yangu, tuanze na wewe kwanza, wanakuita nani?
Wananiita Babu Ali au askari polisi.
Unatokea wapi ndugu yangu?
Natokea Yombo Buza.
Yombo Buza. Hapa umekuja hapa, binafsi uoni wako ni sio mzuri au ama hauoni kabisa, umewezaje kufika hapa?
Nimekuja na rafiki yangu ambaye amenileta katika kuhamasisha timu yetu ya taifa, na mimi ni Mtanzania na mpira pia naupenda pia.
Kitu gani ambacho wewe leo kikakufanya ni liwalo na liwe lazima mimi nifike Taifa kwenda kuiangalia hii game?
Hii game imenifanya ni liwalo na liwe kwa sababu serikali, waziri mkuu alitoa matamko kwamba Watanzania tujitokeze tuje kuhamasisha timu yetu ili tupate kupata nafasi ya kwenda Qatar. Na kweli Watanzania tumeamka, tumeonesha na tumejitahidi kujitokeza ndani ya uwanja ili tupate mafanikio ya kwenda Qatar. Lakini leo hii timu imeshindwa kuperform, timu imeshindwa kujitoa twende Qatar. Ndio maana mpaka leo hii, mpaka sasa hivi tumenyong'onyea Watanzania kutokana na timu haikuweza kucheza mpira ule ambao tuliotaka sisi. Kama sisi Watanzania tulivyojitokeza ndani ya uwanja, na wachezaji pia wangehamasika kutufanyia yale ya safari ya Qatar.
Kama leo Taifa Stars ingeshinda, kitu gani cha furaha ambacho ungekifanya?
Kusema kweli, furaha yangu isingekuwa na mfano ndani yake, kwa sababu moyo ni kichaka ambayo yaliyojificha huwezi kuyajua, lakini nilikitaka nifanye mambo yaliyokuwa nje ya uwezo wangu, na watu wangeshangaa, Watanzania vile vile wangeshangaa, yule jamaa haoni au anaona.
Uwaga unajitokeza kwenye mechi zingine ama hii tu kwa sababu ya kitaifa?
Kusema kweli mechi za kimataifa hiyo ninajitokeza sana, na vile vile mechi zangu mimi naonekana sana katika mechi za ndondo.
Kwenye Simba na Yanga umu vipi?
Simba na Yanga nimo, lakini siwezi kuhamasika sana katika Simba na Yanga, lakini katika timu ya taifa ndo nahamasika sana katika timu ya taifa.
Kwa hiyo ina maana kwenye Simba na Yanga wewe hamna timu hata moja unaoishabikia?
Ipo ambayo naishabikia Simba Sports.
Ipi hiyo? Ah, kwa mnyama wewe, lakini utokeagi kwenye mechi za Simba.
Ni kweli ni mnyama, lakini sitokea katika mechi ya Simba kutokana na sababu mimi yangu niliyokuwa nayo kama hii, inabidi nipate support za kuweza kuja uwanjani.
Kwa nini? Kwa nini?
Muda mwingine nakosa support kuja uwanjani. Kama kweli watataka basi wanipe supporter ili niweze kuja uwanjani nije kuhamasisha. Mimi mhamasishaji mkubwa sana wa mpira wa miguu.
Ongea sasa hivi na viongozi wa Simba sasa hivi, jitambulishe jina lako na waambie shida yako nini kubwa sana kama ukiwa shabiki mkubwa wa Simba.
Mimi naongea na viongozi nahisi kwamba wananisikia. Mimi kama mimi, kwa sababu na matatizo ya kutokuona, siwezi kuja uwanjani peke yangu ili nipate na supporter ya kuweza kuja naye. Na maisha kulingana yalivyokuwepo, nashindwa kuja uwanjani kutokana na kaa Buza, kutembea kutoka Buza kuja huku vile vile nashindwa. Kwa hiyo kama viongozi wananisikia, basi waniangalie na wanisikilize. Mimi mhamasishaji mkubwa sana, mhamasishaji mkubwa sana wa mpira. Kwa hiyo naomba viongozi wa Simba wakae chini walijadili hili kwamba yule mtu mwana Simba kindakindaki na anaupenda kweli mpira. Akina Babla Shio, mwenyekiti wa bodi wa Simba, mwenyekiti wa Simba, wote wakae chini waliangalie nini kinachotakiwa ili tuweze kuijenga Simba yetu.
Naam, naamini wamekusikia ndugu yangu. Uwaga unatembea naye mechi zote ama leo tu ndio imetokea?
Hapana, mechi zote natembea naye.
Urafiki wenu umeanzaje?
Urafiki wetu tumeanza urafiki kabla kwenye mipira. Ni urafiki ambao tuko pamoja kikazi na kibiashara, mpaka mipira imeanza, urafiki ukawa unaendelea. Mpaka tunakuja kwenye mipira hadi tunazoeana tukafahamiana vizuri.
Kikazi, kibiashara, uwaga mnafanya shughuli gani huko ambazo na sisi tungependa tuzijue pia?
Kibiashara huyu bwana anauza mitumba, nguo. Yeah.
Wapi hiyo?
Tandika.
Tandika.
Yes.
Na wewe huko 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 Tandika.
Yes.
Kwa hiyo leo ndo ukaamua umshike mkono uje naye hapa.
Sio leo tu mechi kibao tunakujaga kama nilivyokuambia. Ila kwa sio leo ndo tumeonana, ndo watu wanaweza wakajua kama ni leo, lakini before yaenda kwa muda mrefu sana ndo anaanza kufika.
Matokeo ya leo binafsi umeyapokeaje?
Matokeo yanahuzunisha. Hayana furaha. Sio mimi, tunafikiri Watanzania wote waliokuwepo ndani ya nchi na nje ya nchi. Yanahuzunisha, hayana furaha.